Mambo Mambo yanaenda mzee.
Mambo yanaenda. Tajiri kazungumza,
Tajiri kaongea.
ila wapinzani ni kama wanamponda sana, wanakinzana na ile taarifa ambayo Mohamed Dewji ameizungumza kwa wana Simba. Kwako ile unalichukuliaje? Kwa maana watu wengi sana wamekosoa hotuba yake,
Amweke kwenye nafasi yake kama mpinzani. Kwanza umeshasema mpinzani, kwa siku zote mpinzani ni mtu wa kupinga. Hawezi kuwa sawa na kile ambacho tunakifikiria sisi wenyewe wenye mahali. Kwa hiyo huyu ni mpinzani, atabaki kuwa mpinzani tu. Na ndio raha ya upinzani.
na kwa baadhi ya wachambuzi pia wameikosoa hotuba yake.
Wengine nimewasikia tena, naweza kusema ni vichwa vibovu vya kimahesabu ambavyo havijawahi kutokea. Moja ya kauli za tajiri anasema nimetumia tangu mwaka 2018 nimetumia zaidi ya B87. Lakini moja wa wachambuzi wanakuambia kwamba Simba imeingiza bilioni 70 kwenye miaka minne. Yaani mtu anazungumzia tangu 2018 alafu wewe unamleta unazungumzia miaka minne. Lakini kwenye hiyo hiyo miaka minne kuna udhamini wa Jayrutty hizo B38 hata kuingia kwenye system bado hazijaanza kufanya kazi, lakini kuna mchambuzi amezijumlisha hapo. Hivyo ukitupa jicho la umakini unaona tu kwamba ni yale yale, kwamba nikae kwenye kideo nionekane nazungumza nini na mimi nimezungumza au nimetumwa hivi, nisikubaliane na hili. Wapinzani waendelee kuwa wapinzani.
Ahmed Ally anakuambia kama hujaelewa hii hotuba ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji, basi hii haikuhusu. Kwa upande wako nafikiri nini kwa wale ambao hawajaelewa? Ni kweli kwamba haiwahusu?
Moja ya watu ambao wako makini sana kwenye kazi yao ni Ahmed Ally, na anaposema hivi, hata ukiwa mwana Simba kama hujaielewa hotuba ya Mo Dewji, basi hata wewe huhusiki na hiyo hotuba. Ni bora ukakaa kimya ukaendelea na mambo mengine, kwa sababu moja ya slogan za Simba ni Simba nguvu moja. Sijui tunaelewa eh? Sasa kama wewe hutaki kuelewa, manake huwezi kuelewa, na hata tukikuelewesha huelewi, na hata ukilala unaiangalia hiyo video ya Mo huwezi kuelewa, basi hii haikuhusu.
Hata kama
Nini maoni yako baada ya hotuba ya Rais wa heshima Mohamed Dewji Mo? Wewe unafikiri ilikuwa ni wakati sahihi Mo kuzungumza haya na wanachama na mashabiki wa Simba?
Ya, ni wakati sahihi kwa rais wa heshima, lakini ndio mwenyekiti wa bodi. Watu wengi sana wanahitaji Murtaza Mangungu atoke mbele azungumze chochote, lakini Mangungu ana bosi wake, na hili si kwa bahati mbaya. Mimi nataka niwaambie wana Simba, hii Mangungu kuwa na bosi wake ni Mo si kwa bahati mbaya, kutokana na katiba yetu sisi wana Simba. Si umenielewa? Hapa ndio kwenye jambo kubwa ambalo tunatakiwa tulitupie macho. Si unaelewa? Katiba yetu inasema kwamba mwenyekiti wa klabu pamoja na wajumbe wa upande wa klabu wa kuchaguliwa na kuteuliwa. Hii nafikiri ibara 29 kifungu cha kwanza na cha pili. Fuatilia hapo utapata katiba yetu inasema hivyo. Mwenyekiti wa klabu pamoja na wajumbe wa bodi wa kuchaguliwa na kuteuliwa watafuata miongozo yote ambayo inatokana na miongozo ya bodi. Yaani wale ni wajumbe wakiingia kwenye bodi. Ila kuna mwana Simba anapiga kelele. Sijui mnanielewa. Mangungu ni mjumbe. Bosi ni Mo Dewji. Kwa yule aliyotoka jana kuzungumza ndio sahihi, ndio amemaliza.
akizungumza yeye ni kama pia Mangungu amezungumza.
Hakuna namna. Yaani saa hizi atoke Mama Samia azungumze, si ndio? Alafu aje Filipo Mpango apingane.
Waziri akimaliza
Sasa inawezekana hiyo? Kwa hiyo tuamini kwamba kama tunahitaji Mangungu azungumze, basi tukae chini tujitafakari. Sawa eh? Mwenye maamuzi yote ya kuzungumza kutoka ni mwenyekiti wa bodi. Simba inaendeshwa na bodi. Si unaelewa? Kuanzia sisi wanachama tuko chini ya bodi, Mangungu yuko chini ya bodi, kila kitu. Simba inaendeshwa na bodi ya wakurugenzi. Hii ni kwa mujibu wa ibara za katiba yetu. Kwa tusitafute kama ni mchawi, tusimtafute nani sijui hivi. Mo kashaongea, maana yake pale Simba imeongea. Tena tumemtunuku na cheo kingine, ni rais wa heshima.
lakini kuna baadhi pia mashabiki wa Simba ambao walikuwa wanazungumza kwamba Mohamed Dewji hatoi pesa, na yeye amezungumza takriban B87. Ni wana Simba hawa wengine ambao wanasema hatoi pesa. Hamuoni kama nyinyi wenyewe mnamkatisha tamaa bosi?
Kama hujauishi mpira, umekurupuka tu na kuja mbele, utaona B87 kwenye Simba ni nyingi sana. Sawa eh? Ambapo haiwezekani Kutumika hiyo. Kuna Ateba, kuna Mukwala, kuna Mutale, kuna nini kibao. Sawa. Saizi unaona tuna Aso. Zimbwe hajasaini. Tatizo ni nini? Afu wewe unachukulia tu kimzaa kwamba B iliyotajwa ni nyingi sana. Hapana. Mo hadanganyi. Hadanganyi. Mimi siamini kama Mo amejiwekea tu kutaja ile hela. Imetumika kweli. Katika kuamini kwangu, katika kufuatilia mpira na matumizi ya mpira, ile pesa imetumika tangu 2018, sio juzi. Maana mwingine unaweza ukamkuta mwana Simba kwa uelewa wake akakwambia kwamba msimu wa mwaka jana ndio imetumika hiyo hela. Sivyo? Tangu 2018 Mo ni mwekezaji wa Simba. Simba inafanya mambo makubwa. Hii hela imetumika. Sasa hivi tunazungumzia karibuni miaka 7-8. Sawa eh? Sasa hii misimu yote angalia mastaa waliopita Simba. Kina Medi, kina Mugalu, kina Kahata, sijui unanielewa. Wengi sana. Hawa wote walikuwa na nikwambie kitu kingine ambacho watu wengi hawazingatii. Tatizo halipo kwenye usajili. Kuoa mke sio gharama. Gharama ni kumhudumia mke. Unanielewa? Yaani wewe leo hii ndio maana unakuta watu wanaua katika swala la mapenzi. Kwa sababu mke namuhudumia kuliko babangu mzazi au mamangu mzazi aliyenigharamia mimi na kunihudumia na kila kitu. Kwa hiyo inapotokea sintofahamu, kuna maumivu yanapitiliza. Kwani mmesahau wakati kiongozi mmoja anawaita mashabiki wake wala mihogo? Mlisahau? Kwa maana aliguswa na kauli za hao mashabiki wapiga kelele. Sasa leo hii wewe unaenda kumgusa Mangungu. Mangungu nadhani atakujibu nini kwa haraka haraka? Mangungu analala macho. Sawa, anakesha kwa sababu ya Simba. Inawezekana ana riski mambo mengine anayaacha kwa sababu ya Simba. Leo wewe from nowhere unakuja unamtukana, unafanyaje? Yeye akikutana na kipaza cha sauti chako atakujibu nini? Atajibu tu in short kwamba kama vile wewe unasema mimi nachekea chooni, wewe mwanamme na mimi mwanamme. Kwa chooni tunakutana vipi? Sijui unanielewa? Mpaka unaniona mimi nacheka. Umeniona? Hayaji kwa bahati mbaya, kuna maumivu mengi ambayo wanayapitia hawa. Leo hii wewe unakuja unakaa kwenye kipaza sauti, Mo bwana tapeli bwana atoi hela. Wewe ukiambiwa umlipe tu Valentino Mashaka mwezi huu mmoja unaweza? Ni mtoto mdogo ndio anakuchikia, amesajiliwa Simba. Mlipe tu mshahara wake wa kawaida. Tusiende sijui kwa Jinchaz ya ua, tusiende huko kwa Chamuka Labu. Mlipe Valentino Mashaka mwezi mmoja, yani mwezi huu bwana, mashabiki nyinyi tugawane, wewe mlipe huyu, mlipe huyu, mlipe huyu, mlipe huyu. Sawa? Kwa hiyo ifike mahala mashabiki wa Simba na wanachama tuwe na heshima na hela za watu.
Lakini ukiangalia mwenyekiti, Young Africans wamezungumza mengi kupitia msemaji wao kwamba kuna wakati mchezaji ambao mnamtaka nyinyi wao wanapita naye tena kirahisi kweli kweli, na unazungumza kwamba Mohamed Dewji kama nilivyosema bilioni 87, mnakwama wapi kama hela inatoka na Young Africans wanapita na wachezaji ambao mnawataka nyinyi?
Kwa 90% mpira wetu wa Tanzania una stori za kupikwa kuliko za uhalisia. Sijui unanielewa eh? Mpira wetu wa Tanzania una stori za uongo kuliko za uhalisia. Kwanza nikwambie kitu. Mchezaji wa Yanga haendi mjini bila kuhusishwa na Simba. Mchezaji yoyote anayesainiwa Yanga hawezi kwenda mjini bila kuhusishwa na usajili wa Simba. Hapa ndipo ambapo tatizo lipo.
Inakuwa ni si kwamba nyinyi mnamhitaji.
Si kwamba sisi tunamhitaji, sawa, ila wenyewe wanatuhitaji sisi tuwapeleke mjini ili thamani yake iongezeke. Na hizi dili zinachezwa na mawakala, hizi dili zinachezwa na waandishi wa habari, umeelewa? Hem, vuta picha la huyu Balla Conte, sawa. Hans Rafael asharipoti mara ngapi kwamba Yanga wamemaliza? Stori zinajirudia mara ngapi kwamba dili haijamalizika? Mpaka leo mimi nimeingia mitandaoni naona dili hii bado inakwama. Umeelewa eh? Sasa we hapa unapata picha gani? Ili huyu Balla Conte auzike, Simba wahusike, Simba watajwe. Na Simba kwa nini wanatajwa? Simba imeonekana ni moja ya kitovu cha wachezaji wazuri. Simba wana jicho la kuwapata wachezaji wazuri kwenye bara la Afrika. Sawa eh? Sio kwa Yanga tu, hata kwa timu kubwa za Afrika baadhi kuna wachezaji tukiwahitaji sisi, hao ndo wanaona huyu ni sahihi, kwa sababu tayari historia zinasoma.
Tushamchukua Miquissone wamemwona, tushamchukua Sako wamemwona, tushamchukua Chazi au wamemwona. Sijui unaelewa. Kwa hiyo sintofahamu zinatokea mpaka mimi naweza nikakupa mpaka ushahidi. Kuna waandishi wanalipwa kwa sababu ya hizi habari. Sawa? Kuna waandishi wanalipwa kwa sababu ya hizi habari. Aongee aonekane kwamba Simba anamhitaji huyu mchezaji, pasipokuwa mashabiki wa Simba hawakai kwa kufikiria kwa umakini, kwa kusema kwamba hili ni kweli, hili si kweli. Umeelewa? Hawa waandishi huwa wanawagombanisha sana washabiki wa Simba wenye akili ndogo na viongozi wao, kwa kuona kwamba sisi tulimtaka fulani, tumelemaa, wamemchukua Yanga. Umeelewa? Huu ni ugomvi ambao mnapiganishwa pasipokuwa wenyewe kuelewa, na nyinyi mnaingia kwenye huu mtego, mwisho wa siku mnafarakana. Ndio kitu ambacho kinatokea saa hizi. Hivi wewe kwa akili zako kabisa unakaa, wewe ni mwana Simba, ni shabiki wa Simba kindakindaki, unajiita mimi shabiki wa Simba kindakindaki. Unajua kabisa madili ya wadhamini yanakuja kwa sababu ya sisi mashabiki, alafu wewe shabiki unamhamasisha shabiki asiende Simba Day. Hivi inakuingia akilini kwamba wewe kweli shabiki unaitaka Simba ipige hatua? Wewe shabiki unamhamasisha shabiki asisapoti timu kwa kuinunua jezi, alafu wewe unajiita kwamba mimi shabiki kindakindaki na uchungu na Simba. Mbona unaififisha? Sijui unanielewa? Mfarakano wa mkeo usipelekee kuwakomoa watoto. Kama umegombana na mkeo, acha hela ya kula watoto wako wale. Endeleza ugomvi wa wewe na mkeo ili watoto waende shule, kesho yako iwe bora. Sasa saa hizi kinachotokea Simba, kuna mashabiki uchwala wanajiona wana uchungu sana na Simba, lakini ukimuuliza huyo shabiki rekodi zake ni mbovu kupitiliza. Eshaua ili achangiwe, ashafungiwa, ashafukuzwa kwenye tawi. Umeelewa? Mwisho wa siku ni kuibomoa Simba, sio kuijenga Simba. Simba inajengwa na wanasimba wenyewe. Hawa wadhamini wanatufuata sisi. Mimi wewe unapohamasisha wanasimba wote Tanzania nzima, nitatembea Tanzania nzima kuambia wanasimba wasinunue jezi, wewe utakuwa una akili timamu? Inabidi tukuchunguze. Mimi mmoja wapo naisubiri jezi ya Simba kwa hamu zote.
Wewe si mmoja wa wale ambao
Mimi si mmoja na nalani na napinga kwa mtu ambaye anahamasisha wanasimba wasihudumie Simba. Kuto kununua jezi ya Simba ni kuacha kuihudumia Simba. Umenielewa? Hiki kitu ni kibaya sana. Umeelewa? Na hakifai. Sawa, ifike mahala kabla hujazungumza upime kile unachoenda kukizungumza kina afya. Umenipata? Lakini wewe ukiwa mhamasishaji wa matukio mabovu, hutoona hao wadhamini, hutoona hao wawekezaji. Nikwambie bwana, brand ya Simba ni kubwa sana. Sawa, ila imejengwa na wanasimba wenyewe. Umenielewa? Simba inaogopwa kutokana na mashabiki kuhudhuria viwanjani kwenye bara la Afrika. Wanaiogopa. Kwa Mkapa hatoki mtu. Vilabu vikubwa barani Afrika vinaogopa. Haviogopi kwa bahati mbaya, vinaogopa kwa sababu Simba imejenga hiyo misingi. Waliojenga ni mashabiki wake. Leo hiyo unaotuambia tusiende uwanjani, unataka wanaihofia Simba waondoke sasa. Jayrutty anapokuja kuwekeza mabii makubwa kwa sababu ya mashabiki wa Simba. Leo hiyo unataka tusinunue jezi tumwangushe huyu mdhamini wakati ameshaahidi kutengeneza miundombinu Bunju. Sijui unanielewa eh? Sasa kama tusimsapoti huyu, we ni mtu mzuri kweli? We ni mtu mbovu na mbaya, na wana Simba tunatakiwa tukupinge. Mimi ndoto zangu kuiona Simba ikicheza kwenye uwanja wake wa nyumbani. Jayrutty ameshasema mimi nitawajengea uwanja Simba. Leo hiyo unaniambia mimi nisinunue jezi anayoitengeneza Jayrutty. Wewe una akili timamu? Si unanielewa? Kwa hiyo kwanza tuwapige vita mashabiki wa aina hii.
na wamo ndani ya Simba.
Tuwapige vita waondoke kama wapo kimaslahi yao. Yoyote ambaye yuko tayari pambana na wakili msomi, najulikana hivyo, ni mwenyekiti wa tawi la Simba Karume Unstoppable, si wa kubahatisha. Huyu hatufai. Mwana Simba yoyote anayehamasisha wana Simba kuto kuihudumia Simba, huyu hatufai. Simba ni ya kwetu sisi. Hawa viongozi watakuja, wataondoka, ila shabiki hutoondoka kwenye timu yako. Si umenielewa? Sasa kama unahamasisha wewe usihudumie, wewe ni mtu bora? Wewe sio mtu sahihi, wewe sio mtu mwema, wewe hatukutaki kwenye Simba, ondoka. Umenipata eh? Kwa hiyo mimi siungi mkono kabisa Kwa mtu ambaye anaififisha brand ya Simba. Sawa, fike mahala tuihudumie Simba, tuendelee kuihudumia. Mababu na mababu na mababu wameihudumia mpaka kuifikisha hapa, wameilinda na kuitetea, na sisi tuilinde na kuitetea. Narudia tena, yeyote aliyekuja kwa misingi ya kibiashara ndani ya klabu ya Simba, utafika muda ataondoka, mimi nitabaki, ujue. Sawa eh? Inawezekana 20,000 yangu ya jezi ina maana kuliko hata hiyo B ya sijui B ya mtu mwingine. Umenielewa? Kwa hivyo hao wote wanaokuja kuwekeza hizi mabii wanatutegemea sisi tuwarudishie mifukoni mwao, na sisi tunazirudisha. Wewe nikukumbushe kaka, Simba kabla ya Mo Dewji, wewe kwa mfano leo hii unakaa unambeza Mo Dewji. Simba kabla ya Mo Dewji hakukuwa na hizi tenda za dili za jezi hizi, sawa eh?
Yeah, sure.
Walikuwa tu anatokea mtu jamani, mimi jamani, hivi hivyo yani, umenielewa eh? Lakini Mo Dewji pap, mtu wa kwanza anachukua Azim Dewji, anatoka hapo anachukua Vunja Bei, anatoka Vunja Bei anachukua Sunderland, the only one. Lakini ukiangalia trend ya hii yote inapanda, haishuki.
Pesa inapanda ya.
Sawa eh? Haishuki. Saizi unaenda kuzungumzia mkataba mkubwa zaidi, na tayari kuna hatihati ya kumpata nini sponsor wa nani, mdhamini mkuu, sawa, main sponsor, si ndio? Inawezekana ile ulioiona ya Mbeti ikawa mara mbili, lakini yote kwa sababu Simba hatuwezi kurudi kwenye B25 ya Mbeti au B28 ya Mbeti, kwa sababu ukifuatilia saa hizi Simba ni ya 4, wakati Mbeti anaichukua Simba kuweka B28, Simba ilikuwa ya ngapi?
Thamani inapanda.
Sijui unanielewa? Kwa hiyo saa hizi kwa sababu sisi ni watano, tulikuwa wanane au wa 10, manake tunasogeza. Sasa wewe leo hii unahubiri kabisa, unaita press, unahubiri kwamba watu wasinunue jezi.
Hamwezi kumwelewa.
Sawa, siwezi kumuelewa mimi kama wakili msomi.
Nataka tumalize na hili hapa. Kumekuwa na mvutano mkubwa kweli kweli ndani ya Simba. Huyu anainuka anasema hiki, huyu anainuka kusema hiki kuhusiana na viongozi ndani ya klabu ya Simba. Nataka kumsikia mwenyekiti ana nini cha kuzungumza katika hili.
Mwenyekiti Murtaza Mangungu.
Wewe hapo sasa unazungumza mwenyekiti wa tawi.
Mimi kwa ushauri, busara ya kiongozi sio kila kinachozungumzwa na wewe ujibu. Sijui unanipata eh? Mimi ni kiongozi hapa. Yanaweza akawa yanazungumzwa mengi sana hapa, ila hakuna sababu ya mimi kujibu kila linalozungumzwa. Unanipata? Kwa hivyo ifike mahala pia viongozi waweke pamba kwenye masikio, wafanye kile ambacho wanachama wanataka. Umenielewa eh? Wakifanya kitu ambacho wanachama wanataka, mashabiki wanataka, hizi kelele zote hazitokuwepo. Mimi nakuhakikishia, inawezekana huyu mpinzani wanaosema mpinzani wetu kuna madudu kuliko kwetu, lakini hayaonekani. Kwa nini? Wanafanya vizuri. Umeelewa? Inawezekana haya yote yalikuwepo tangu miaka hiyo ambayo Mo ameanza. Mbona amekuja kuonekana kipindi ambacho Simba inafanya vibaya, haichukui makombe? Kwa hiyo viongozi wajifungie, wasiwe waumini wa kujibu kila tukio. Umeelewa eh? Hii pia inaleta sintofahamu. Umenipata? Kama jana tajiri ameshatoka amesema, si ndio? Asitoke mtu mwingine tena akajibu.
Kazi ipigwe tufanye.
Kazi ipigwe, wakae pamoja, tajiri au mwenyekiti wa bodi ndio kiongozi mkuu huyu. Sawa eh? Kwa hivyo anaiunganisha Simba. Amesema tuwe wamoja, siko tayari kunyosheana vidole. Basi na sisi huku mashabiki sasa, kwenye matawi, kwenye magrupu, kwenye ni hembu tuwe wamoja kwenye kuipambania Simba ya msimu ujao. Tusiwe waumini tena wa kunyosheana vidole. Umenipata eh? Ifike mahala viongozi wasiwe wanajibu kila linalozungumzwa. Hapa ndio sintofahamu zinapotokea, kwa sababu akijibu kila mtu ana mapokeo yake. Mimi nitapokea ambavyo najua, mwingine naye atapokea ambavyo anajua. Hapo tayari unaleta mgawanyiko kwa raia wako ambao unawaongoza. Fike mahala kwamba pumba na mchele zitajitenga kama mazuri yatatokea. Umeelewa? Saizi wapo wanaomkumbuka Barbara, wapo wanaomkumbuka Hans Poppe. Si mtu kafa sasa utamrudisha kweli? Wamekufa ngapi ndani ya Simba? Kabla Hans Poppe ina maana Simba ilikuwa haifanyi makubwa.
Hivi tukisema mwaka 93 Simba amecheza fainali, Zakaria Pope ndio alikuwa kiongozi wa usajili. Kwa nini Simba alicheza fainali? Umeelewa? Kwa hiyo ifike mahala iangalie leo yako. Jana ishapita. Umenipata? Ifike mahala tuwaheshimu hawa ambao wapo sasa hivi. Tuamini tu kilichopotea kimepotea. Tuamini kwamba tayari sisi tumeshafungwa na Yanga mara 5, sisi tumeshakosa ubingwa mara 4. Sijui umenipata eh? Hilo lazima tuamini kwa sababu halitokaa libadilike. Sisi tulifanya hayo matukio yote, wenzetu wakasahau. Si ndio eh? Tulifanya hayo matukio, tulimfunga, tulimburuza Yanga mara 5. Tangu mwaka 2004 mpaka 2005 Yanga hajaonja ushindi kwa Simba. Tulimburuza hivyo. Tulimburuza Yanga mara 4 mfululizo kwa ubingwa. Hii mara 4 aliochukua mwaka huu amelipa. Umenipata? Sasa wewe mwana Simba unasahau vipi haya matukio? Eti wewe tunachekwa sana. Wewe ulikuwa unacheka wenzako. Sasa kwani ukichekwa sana dhambi? Chekwa kama wewe ulivyokuwa unacheka na hao ndio wanakucheka. Umeelewa eh? Kwa hiyo mwisho wa siku hakuna namna, tusahau, maisha yaendelee. Mimi naamini Simba bora inakuja sana. Na kuna wachambuzi wanakwambia Simba wanafukuza kikosi kizima. Umeelewa? Sisi tulikuwa tunatafuta cream. Simba tulikuwa tunajenga timu. Sasa hivi tunafanya maboresho. Hivi unajua maana ya maboresho? Sisi tulikuwa tunatafuta cream ya kikosi cha kwanza. Umenipata eh? Baada ya kupata kikosi cha kwanza tunahitaji kisibomoke, ila benchi halina watu. Yaani ukiondoa watu walioanza kikosi cha kwanza, Fadlu Davids akigeuka nyuma, nimtoe Jean Charles Ahoua, nimuingize nani? Ndio pale sasa nani anaenda kumpokea? Umenipata eh? Ndio tunawatafuta sasa hivi. Umenielewa? Hayo ndio maboresho, tunafanya maboresho. Unaweza ukashangaa kwamba tunasajili wengi, lakini tushasajili, tumeona hawana ubora. Mfano ukimtoa Kagoma ukimuingiza Augustine Okejepha, hakizi vigezo. Ndio hapa anapotajwa mtu aje ampokee Kagoma. Umenielewa eh? Kwa hiyo haya ni maboresho kwa sababu kikosi cha kwanza tayari tunacho Kamara, Zimbwe, Kapombe. Sawa eh? Hamza Chamu, Yusuf Kagoma. Umenielewa eh? Tunaenda kumkosa Fabrice Luamba. Si ndio? Manake tunahitaji ingizo jipya. Lakini utamkuta juu Charles Ahoua, utamkuta Dese Mukwala. Sawa? Kibude, Mutale, Mpanzu, unachagua. Tunaenda kufanya maboresho ndugu zangu.
Nikushukuru sana.
Asante sana.